Gentlemen, hit them up with this one.
Kufunga mwaka 2021 na kuelekea kufungua mwaka huu 2022, tuliweza kushuhudia kwenye game la muziki hapa Afrika beef kati ya wasanii wawili kutoka katika mataifa mawili tofauti. Nazungumzia Ghana, Shatta Wale pamoja na Burna Boy. And Burna Boy aliweza kuingilia kile ambacho Shatta Wale alikuwa akisema kwamba wasanii wa Nigeria na wa Nigeria kiujumla wamekuwa wakijipendelea sana kimuziki na kutokuwapa nafasi wasanii wa mataifa mengine kuweza kuhusu upande wa muziki, shows na kadhalika. Sasa Burna Boy kumchokoza huko, tukashuhudia mengi kati ya wawili hawa, na tangu hapo hatujawahi kuona ukaribu kati ya wasanii hawa, Burna Boy kutokea Nigeria and Shatta Wale kutokea Ghana. Sasa kuna hii speech ambayo kwa sasa imeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hii inamhusisha rais wa Ghana aitwaye Nana Akufo-Addo, ambapo amefanya kwenye taifa lake la Ghana, na katika maongezi yake sasa akalizungumzia beef kati ya Burna Boy pamoja na Shatta Wale. Katika speech hii, Rais Nana Akufo amesikika akizungumzia uhusiano uliopo kati ya Ghana pamoja na Nigeria kwa muda mrefu, lakini pia kutania kwamba beef kati ya Shatta Wale, msanii kutokea kwenye taifa lake, na msanii Burna Boy kutokea Nigeria ilikuwa kidogo ipelekee kutokuwa na mahusiano mazuri kati ya mataifa haya mawili. Yani hapa ni kama akimaanisha huenda watu wange take side Shatta Wale pamoja na wananchi wa taifa lake la Ghana, lakini pia Burna Boy pamoja na wananchi wa taifa lao, ingeweza kupelekea kutokuwepo kwa mahusiano mazuri kwa mataifa haya mawili. Though hapa alikuwa akizungumza tu katika engo ya utani. Katika press hii pia Nana ameweza kusikika akisema kwamba mataifa haya mawili licha kwamba kuna baadhi ya vitu wamekuwa wakitofautiana, lakini wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na ni kama ndugu kabisa. So kumbe kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii upande wa Shatta Wale pamoja na Burna Boy kuhusu beef lao, pia watu wakubwa kama Rais Nana Akufo alikuwa akilifuatilia, and that's why katika speech hii kuzungumzia uhusiano uliopo kati ya Ghana na Nigeria ameweza kutolea kama mfano. Msikie hapa.
But for musicians Shatta Wale of Ghana and Burna Boy of Nigeria, threatening to spark off a diplomatic incident recently. Nigeria and Ghana have always been siblings. Even though we quarrel and disagree occasionally, we love each other. But for musicians Shatta Wale of Ghana and Burna Boy of Nigeria, threatening to spark off a diplomatic incident recently. Nigeria and Ghana have always been siblings. Even though we quarrel and disagree occasionally, we love each other.